Supporting young girls by giving them menstrual hygiene education, giving them sanitary pads. And the biggest program of ours is a scholarship program. By way of the scholarship, we support the students, the college going or the university students in Tanzania who would like to get some support in terms of completing their education. So that's the main purpose of raising funds from the goat races. We are expecting to raise 400 million shillings as in the whole of the goat races, as in cash and kind together. We're supporting, or we have an objective of supporting 110 students in this Rotary year, which is from July till next June. And this will be a support till a tune of about 170 million shillings.
Lengo la mbio za mbuzi haswa ni kuchangisha hela za kusaidia wanafunzi ambao wamepata na changamoto za kulipa ada za shule au za chuo, na tunaweza kuwasaidia kwa kuwalipia ada kwa kila mwaka ambayo ni kati ya milioni 1, milioni 1.5 kwa kila mwanafunzi kwa mwaka. Na mpaka sasa tumewasaidia wanafunzi zaidi ya 100 kwa tuseme kwa kila mwaka. Lengo letu ni kuwasaidia wanafunzi zaidi ya 100. Na mwaka jana au tuseme tangu tuanze mbio za mbuzi mwaka 2018, tumeweza kuwasaidia wanafunzi wengi tu ambao wameendelea na kusaidia, wameendelea na kwenda chuo na kuendelea kuwa madaktari, kuwa mainjinia. Na zaidi ya hapo kuna projects nyingi ambazo tunafanya kwenye shule tuseme, au kwenye sekta ya elimu. Kuna shule ambazo tunawasupport, tuseme kama shule za Ukonga, Juhudi, shule ya JICA ambazo zipo upande wa Ukonga. Tunakarabati madarasa, tunaongeza masuala ya usafi, mambo ya maji shuleni, issue ya tuseme kuhusu kutengeneza vyoo na mambo mengi ambayo yanasaidia watoto waweze kufanya masomo yao bila matatizo. Pia tunasaidia kutoa pads za wasichana ambao wapo sekondari. Kuna kitu kinaitwa period poverty ambapo watoto wasichana wetu wanashindwa kwenda shule wakati wa hedhi, na tunasaidia kuchangisha hela kuwanunulia pad ambazo zinasaidia wasije wakakosa kwenda shuleni. Tuseme mwaka jana tulifanikiwa kupata takriban milioni 340 ambayo ni pesa taslim pamoja na watu ambao walitoa usaidizi, tuseme support in kind. Mwaka huu tuna matumaini ya kupata milioni 400 ambayo pia itakuwa ni pesa taslim pamoja na usaidizi, tuseme in kind support. Kwa kutoa pads huwa tunasema huwa tunatoa pads, kama mwaka jana tulitoa pads zaidi ya 15,000 ambazo tulishirikiana pamoja na EATV ambao ni mdhamini wetu pia kwa leo, ambao wanafanya kuna project yao inaitwa Namthamini ambao huwa tunashirikiana nao, na mwaka huu pia tunategemea kwamba tutashiriki nao tena kusaidia kuchangisha hela na kununua pads za kuwasaidia wasichana wetu.
Vodacom tuna furaha sana kujiunga na Goat Races tena kwa mwaka wa pili tukiwa support kama wadhamini wakuu. Na kwa sababu gani Vodacom tuna support Goat Races? Ni kwa sababu dhima lao linaendana sana na dhima letu kama Vodacom na purpose ambayo ni kuwezesha watu au tunasema empowering people. Na kupitia initiative wanayofanya kwenye education inaenda sambamba kabisa na maeneo muhimu ambayo tunaangazia kama Vodacom. Nadhani kama mnavyofahamu, pesa zinazopatikana kutoka katika Goat Races zinaenda kuangazia eneo la elimu kupitia scholarships. Na baada ya kuona mafanikio ya mwaka jana, zaidi ya shilingi milioni 300 zilipatikana, na pia tukipata zile testimonials za wale waliodhaminiwa, kwa kweli ilitugusa kuendelea kufanya kazi na Rotary kwa sababu kile kinachofanyika kina impact moja kwa moja katika jamii zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote sana muweze kuhudhuria kwa wingi tarehe 21. Tarehe imebadilika, lakini naamini Goat Races ya mwaka huu itakuwa ni kubwa zaidi, wanasema bigger and better. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi, mjisajili.
Na sio kwamba tu ni siku ya kufurahi na kuenjoy, lakini tukumbuke kwamba kuna dhana kubwa zaidi au dhana pana zaidi nyuma ya Goat Races ambayo inaenda kusaidia sekta ya elimu hapa nchini. Vodacom pia tutakuwepo uwanjani, kwa hiyo mtarajie kukutana na burudani nyingi kutoka Vodacom. Kama mlifika mwaka jana kulikuwa na mengi ya kujionea. Tutakuwa na internet ya kasi kabisa ya 5G, especially kwa wale watakaokuwa katika banda la VIP wanaweza wakaenjoy, lakini katika eneo la wazi pia tutakuwa tuna burudani mbalimbali, michezo mbalimbali, zawadi za kushindaniwa kwa ajili ya watoto, lakini pia tutakuwa na watoa huduma wetu kwa ajili ya kutatua changamoto zozote ambazo mtakuwa nazo. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na kama tunavyosema kutoka Vodacom, pamoja tunaweza.